Dada yetu Yagi Kiaratu, lakini vile vile viongozi wa chama kutoka wilaya zingine, Ikungi na maeneo mbalimbali, wale wazee ambao leo umewateua, shehe wetu wa mkoa, tukaona mkeka hapa hapa hapa, natambua uwepo wao, shehe wetu, shehe ambaye amesema ni kaka wa mheshimiwa mkuu wa mkoa, Shehe Ititi, heshima sana kwako, pamoja na chifu na wazee wote wa baraza, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Takbir! Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa dhati kabisa ninayo furaha sana na mimi kuwa moja kati ya watu wa kushuhudia mkuu wangu wa kazi na kiongozi wetu Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida, mkimpongeza. Ni jambo la pekee na ni kubwa sana. Na shehe wetu wa mkoa Sheikh Nasoro, katika umati huu mkubwa, ni kwamba leo mmekuja kuthibitisha na kudhihirisha kwamba chaguo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na siku anafanya uteuzi huu katika wakuu wa mkoa alimzungumzia sana mkuu wa mkoa wa Singida. Leo mmethibitisha kwamba chaguo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni la kipekee kabisa. Takbir! Kwa hiyo shehe wetu wa mkoa, hongera sana na asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa dhati kwa niaba ya wenzangu nilikuwa najaribu kutafakari jinsi ambavyo upendo huu ulivyo wa pekee na maelekezo mbalimbali ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuwa akiyafanya kwetu. Yote ambayo mmeyasema, hata sisi kama wasaidizi wake kwa kweli kazi tunaiona kazi ambayo anaifanya na anaifanya kwa njia ya pekee. Ni hapo jana tu ambapo moja ya maelekezo yake mimi na wenzangu wilaya nzima viongozi tulikaa kikao cha DCC tukitekeleza moja ya malengo yake na maono yake katika wilaya hii ya Singida. Na safari hii naomba nitamke leo na katika jumuiya hii yote watambue, siku ikitimia tufahamu kwamba alianzisha mkoa wa Singida Mheshimiwa Halima Dendego. Na mimi naomba niseme mbele yake Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kwa mgeni rasmi, maelekezo yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa kuhakikisha kwamba manispaa ya Singida imekuwa jiji. Jana tumefanya kikao cha DCC na katika mitaa tulionayo wilaya yetu ya Singida 53 tuna vijiji 19, na maelekezo ya Mheshimiwa Halima Dendego alisema kwamba tubadilishe sasa vijiji katika manispaa iwe mitaa. Naomba nitangaze Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kazi yako tumemaliza jana tayari.
Takbir! Takbir!
Takbir! Hakika nimesema niseme hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili siku Singida ikiwa jiji mjue kabisa mnayempongeza leo Mheshimiwa Halima Dendego ndiye ambaye ameanzisha safari hii. Takbir! Mheshimiwa mkuu wa mkoa tutawasilisha kwenye RCC, na kwa kweli kikao kizima cha DCC walipitisha kwamba sasa ile mitaa, vile vijiji 19 ambavyo viko manispaa iwe mitaa, ili maono ya Mheshimiwa Halima Dendego manispaa kuwa jiji iweze kutimia. Takbir! Lakini kana najaribu kufikiria hivi, huu ni upendo wa namna gani hata mimi sijawahi kuuona ambao umefanyika leo kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na namna gani Mheshimiwa Rais aliona akasema kwamba Mheshimiwa Halima Dendego anafaa kuwepo pale. Mimi nikiwepo Singida chini ya usimamizi wake najiona kama niko Harvard University hivi. Yeye najifunza kila siku. Nasema kabisa kabisa kabisa. Nikakumbuka moja ya mawaidha ya shehe mmoja, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anituma maeneo mbalimbali kwenda. Ananiambia nenda kaniwakilishe, umeenda kwa niaba yangu. Kuna siku akanituma kwenye jumuiko moja kubwa kama hili, lilikuwa lenyewe hili ni kubwa zaidi, lakini kulikuwa na watu wengi sana. Na siku hiyo wakawepo shehe mmoja pale, Sheikh Mohamed Yucha au Yuchu, Yucha. Na katika mawaidha yake kuna vitu alivizungumza, akazungumzia upendo. Akasema unajua upendo ni upendo. Na akasema upendo umegawanyika katika mambo matatu. Sasa leo mimi nimeuona huu upendo, nikaa nakumbuka ile mawaidha, sasa huu upendo ni katika eneo gani? Akasema kuna upendo unaitwa mahaba. Yaani anakuwa ni mahaba. Anasema upendo ni kati ya marafiki na marafiki, umeenda umekaa sawa sawa. Hayo ni mahaba hayo. Lakini kuna upendo mwingine unaitwa mawadda. Takbir. Sasa mawarda, huu ni upendo kati ya mke na mume.
Wa ndani sana, wa ndani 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 sana, mawarda. Tumswalie Mtume. Alafu kuna upendo unaitwa ishki. Sasa huu upendo ni kati ya binadamu na Mola wake, wewe na Mola wako. Sasa akasema ule upendo ukiwa mkubwa sana lazima uende kwenye matawi matatu haya: mahaba, mawarda na ishki. Usiuite tu kwamba huu ni upendo. Ukiwa wa ndani lazima uende kwenye matawi matatu. Kwa kweli mimi leo Mheshimiwa mgeni rasmi, jamani, napokea hapa kutoka kwa shehe. Takbir. Hii inawekwaga hapa hii. Nyingine inakuja hii. Mimi ndio kijana wa Mheshimiwa Halima Dendego, niko hapa. Sasa Sheikh Muhammad akasema ukiona upendo unakuwa mkubwa kiasi hicho, usiseme tu ni upendo, lazima upeleke katika hayo matawi matatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeona mahaba kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa mkoa wa Singida. Haya ni mahaba haya kabisa kabisa. Na kama ndio mahaba kwa Mheshimiwa Halima Dendego, maana ni mahaba kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Takbir. Tumswalie Mtume. Sasa mimi kwa niaba ya viongozi wenzangu ambao sisi ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida, ambao tunajidai naye kweli kweli, tunawaambia asante sana shehe wetu. Asante kwa jambo likubwa ambalo mlifanya leo, ni la kipekee, na mimi binafsi sitasahau siku hii ya leo, na nitaendelea kuienzi na kuienzi kwamba siku Mheshimiwa mkuu wa mkoa Halima Dendego anapongezwa kutoka kwa wana Singida, na ule sio upendo, yalikuwa ni mahaba, na mimi nilikuwepo. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha. Mama Samia oye! Mkuu wa mkoa oye! Takbir! Asante sana, naomba kuwasilisha.